Oh, asante. Asante sana. Haya, mama. Nilikuwa na kitu nataka nikwambie. Mama Nesi yuko wapi?
Mama huyo nimemuona, lakini hata sijui kama ameenda wapi, lakini yuko.
Yuko around eh? Sasa nilikuwa nataka unisaidie na kitu kimoja. Nilikuwa nataka kama umpeleke kwenye maongezi, yaani ujaribu kumchimba chimba hivi. Nataka hasa nijue lengo lake la kuja hapa kwangu mimi. Kwa sababu najua simuelewi. So kama unaweza nifanyia hiyo favor, utakuwa umenisaidia sana.
Lakini mama, hiyo ni rafiki yako.
Sawa, rafiki yangu, lakini unajua marafiki siku hizi si marafiki. Marafiki wengi siku hizi ni nyoka. Sasa siku ati simwamini, lakini namuona siku hizi amegeuka. Ana vitabia fulani fulani hivi ambavyo vinanifanya mpaka mimi nakuwa suspicious.
Poa.
Yaani amegeuka, amegeuka. Sasa ni kama kuna vitu ambavyo yafanya ambavyo haviko sawa. Sasa mimi nilikuwa nakuomba ujaribu kabisa uwezavyo, ujaribu kabisa umuulize, ujue ni nini lengo lake hasa ni nini. Sawa?
Sawa mama, nitalishughulikia.
Haya, nakutegemea ujue.
Hata usiwe na shaka mamangu, wewe ni mamangu, nakupenda sana, siwezi kataa kukufanyia kitu chochote kile.
Haya, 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 sawa sawa. Sasa enda ukamwite Shero kule, mwambie aje mara moja. Na kile nataka nimtume.
Sawa sawa.
Mwambie harakishe eh?
Wewe unawezana na hizi pombe wewe?
Kwa nini siwezani? Kwanza nimemisi sana.
No, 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 no. Hii pombe hauwezani nayo. Usione kama ni zile pombe zenu zenye ambazo mmezoea kule mitaani.
Hey, mimi ni mnywaji mkubwa ndugu yangu eh.
Angalia hizi pombe hauziwezi.
Wewe hata hutoshi.
Wachana, hizi ni pombe za gali. Wewe unafikiri
Toshi, mimi nimezoea ma Jack Daniel, mimi nimezoea vitu vikubwa hata kushinda hivi bana.
angalia tafadhali usiredeem bonga points zangu tafadhali.
Acha uchoyo. Ah, mimi nakunywa.
Hizi pombe wachana nazo. Hizi wewe hauziwezi bana. Hizi si pombe za mchora mchora nitakunywa.
Mtoto mchoyo kweli. Ai.
Eti hapa hapa.
Vipi bro, unaendaje?
Mambo poa vipi? Ah, kwema kabisa. Mungu anasaidia.
Mm. Potea wewe tangu juzi sikuoni.
Mimi naja hapa nikileta oda ya vyakula hapa. Sema tu umejifungia ndani ya nyumba huko ukiwa umetulia.
Ah, hapana, I was doing something.
Unajua nani watoto wenye wamekuwa kwenye familia ambazo zinajiweza kujifungia ndani ya nyumba kuangalia ma TV tu.
Ah, jana nilikuwa na watch na niliona kitu ambayo inaumiza vijana wengi sana, msongo wa mawazo.
Mhm. Kweli? Unajua hata siku hizi ni huu msongo wa mawazo kuna vijana wengi sana.
Unapata vijana wanajiua, wengine wanafanya vitu ambavyo haviridhishi kabisa kwenye community sababu ya stress,
Kweli?
jamaa na mawazo, especially haya masuala ya mapenzi haya ndio yanaharibu vijana wengi sana.
Acha mapenzi. Unaona ukija upande wa kazi,
Hmm.
unajua kuna watu wengi, vijana wengi wamesoma, lakini sasa kazi ndio hakuna. Sasa mtu utapata mtu pengine uko na familia yake na watoto wawili na wanataka kula, afu kazi hakuna. Hiyo pia nayo ni sehemu mojawapo.
Jamaa anapatwa na mawazo, chakula anahitajika, yeye mwenyewe anahitajika kujipanga.
Anashindwa, barua vipatikani, serikali yenyewe ni hiyo.
Anashindwa, vibarua havipatikani, acha kazi, vibarua vyenyewe havipatikani. Nakwambia. Sasa utapata mtu ameenda mpaka mwisho, amefika mwisho kabisa, hajui afanye nini. Ndio pale utapata mtu ameshajinyonga, ameenda kujitupa baharini.
There is a problem.
Kweli shida ni shida kubwa ambayo serikali inafaa iingilie kati angalau.
Kuna shida. Lakini mimi kitu ambacho nakiangalia sana ni wajua, siku hizi ukitegemea kuajiriwa bwana ni ngumu.
Kweli.
I think vijana wangefocus kwenye self employment. Tuseme mfano kama wewe unatafuta oda kwa watu alafu una supply mboga, matunda, ushaelewa? So watu vijana wangechukua mfumo kama wako, hata kama utapata 200, 300 haitoshi, lakini at least umepata kuliko uamke asubuhi ukae mpaka jioni na unasubiri kazi ya kufanya kuandika.
Ni kweli kenye umesema ni point, lakini sasa kitambo ujiajiri wewe mwenyewe ni uwe umepata mtaji wa kuanza kile kitu.
No, mi nafikiria ni confidence. Vijana hawana confidence.
Si confidence. Sawa, confidence uko nayo, mtaji utapata wapi wa kuanzia?
Wewe ulianza na ngapi?
Lazima
Nikupe mfano.
mimi binafsi nilianza na 1,000.
Sasa angalie.
Nilienda kufanya kibarua mahali ndo nikapata hiyo elfu nikaanza biashara yangu.
That's how people begin.
Sasa unaona mtu ni apate hiyo kazi ndio kufanya ndo apate hiyo pesa. Akilipwa pale ndo atakuwa na uwezo wa kuja sasa kujifikiria na kuanzisha biashara yake mwenyewe.
Kwa hivyo tutasema
Sasa kama atakuwa hajapata kazi ya kufanya, hiyo pesa atatoa wapi?
kilichokusukuma wewe kuenda kutafuta kazi ni nini?
Ah, majukumu.
Majukumu.
Mm.
Sasa tuseme basi vijana ni wavivu.
Okay, sijakataa uvivu huko, lakini pia na vibarua hakuna. Anaweza kuwa mtu si mvivu, hana kazi. Sasa unaona Robi
Vijana na kujituma kwa sababu hatuwezi tukaketi tukisema eti so kama hakuna kazi. Ukiangalia mazingira ambayo yapo saa hii ni kujituma. Kama ukipata opportunity unaichukua. Mambo ya kuwa na uvivu uvivu tuachane nayo, sawa na tujipange na tujue tuwe na vision. Hero, kufungulia huyu rafiki yangu
Sawa. Sasa acha mimi niende zangu.
lakini basi nitakupigia kuhusu ule mpango.
Sawa, wewe fanya hivyo, usikose kabisa.
Ah,
Unajua
so
mambo nimeangusha, una pesa zingine bwana wewe, na mpango ya shetani kabisa.
sahii itakuwa chai ya maziwa sahii.
Ero, ambie naona
Sasa
Yes, mama.
waonaje tukamwongeza mshahara huyu Chula? Maana Chula anafanya, angalia mazingira zenyewe.
Mama. Yaani hajamaliza hata miaka 2 hata kumuongeza tayari mshahara.
Ah, Robi,
Labda 500 basi au 200.
you're not human.
No, si hivyo, it's not about I'm not human, lakini mtu afanye kazi muda mrefu kama vile Paris anataka.
Wala hapana, hapana,
Ungeniambia Paris anataka kumuongeza mshahara hapo zaidi ya 5 years. Huyu miaka 2 tena ongeze. Okay, he's doing well. Kila kitu iko sawa, anafanya kazi on time, anajukumika, sina shida na hilo. Lakini sasa wacha subiri subiri.
Hapana. Twende maliza.
Sasa wataka kumuongeza ngapi?
Tunaona angalau 5,000 kwa sababu kusema ukweli Chula anafanya kazi, anapiga kazi.
Ai,
Kwa hiyo hii bustani wafikiri ni rahisi kwa hii?
5,000 mama, kama unavyoona siku hizi biashara zenyewe vile tunavyofanya sahii, Biashara zimebadilika kabisa, si kama kitambo.
Ah, Ah, uko stingy baba, uko stingy.
Sio stingy, ni kuangalia mahesabu vile yanaenda.
Eh, uko stingy.
Hmm?
Kama hesabu yana kabisa. Mimi nilikuwa nakwambia tu ile formality kwa sababu wewe ni mwanangu mkubwa, ujue nini chaendelea.
Ah, ni wish mimi, lakini sasa ujue
Maana leo niko, kesho sipo. Sasa wewe tayari wasema ati una watano.
sasa leo ah, vipi Ngala?
Ah, Robi.
Yes, vipi?
Vipi lakini?
Poa sana ndio.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo? Habari za nyumbani?
Salama si. Nashukuru Mungu.
Ah, endeleaje?
Tangu saa 2 eh?
Salama tu, sijui nyinyi hapa mama.
Tangu saa 2 mpaka sasa.
Lakini si bora Robi nimefika.
Haya, hebu niwache.
Mbona mama ni wakati
Ah, sawa
Endeleeni.
ya mazungumzo yenu?
na vipi? Mbona wewe vipi leo?
Poa bwana. Nimechelewa lakini nimefika.
Ah, wewe mambo yako ni ya kiduma kiduma sasa. Ha? Sasa mimi nakumwekea msichana hapa.
Mama Nice, mimi ninapokuwa nakwambia kitu huwa nakwambia kitu really.
Mhm.
Juzi ukafanyaje? Nilikwambia zile pombe huziwezi, zile pombe ni za ghali, zinawezwa na watu wenye vichwa vyao ni vigumu kama mimi.
Kwani mimi watakusema nifanya nini?
Juzi mimi nashangaa nimekupa tu kidogo, umeanza kuropokwa, mara unaongea hivi, mara unacheka mwenyewe.
Wajua ni vile nimepeza kitambo. Wajua nilikuwa nimepeza kitambo. Sasa vile kuingana ile hamaki ile.
Vile unavyocheka vyenyewe ndivyo unavyofanya jinsi. Yaani nakwambia ni pombe huzi. Unaona sasa? Kwa hivyo wewe, pombe hizi vijana wa siku hizi wenye wamebeba vichwa ndio wanaziweza kama mimi.
Wajua siku ile nilitaka haraka kwa sababu nilipeza kitambo sana kunywa. Sasa wewe unanilaumu lakini eh.
Sasa ndio wewe angalia sasa, tufanye hivi. Wewe mambo kama zile niambie, nipeleke polepole polepole mpaka ingie kwa line, kwa sababu vitu vingine.
Guess what? Nampata Vincent na Mama Nice wanaongea wakicheka kwa raha zao, yaani so relax. Nimeshangaa.
Vincent huyu.
Vincent huyo mmoja mwanangu,
Basi mama, umeshangaa hilo. Mimi hata naona ni kawaida.
serious.
Mimi naona ni kawaida mama.
Haya, niambie.
Siku hizi yani tokea mamake Nice aingie hapa. Mamake Nice na Vincent. Kwa Vincent kwa mama Nice. Hata unajua nini mama, sasa hivi wananunuliana mpaka vitu. Unaona huyu ameleta hiki, wanakaa pamoja, wanaongea, wanazungumza wakicheka, mpaka mimi nashangaa.
Sasa niambie.
Sasa mimi sikuwa na tatizo, sikuwa na shida, sikuwa na hofu kwa sababu najua mama, labda unajua yule ni rafiki yako na umemkaribisha vizuri.
We, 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 we. Sina habari. Nimeona nimeshangaa mimi, kuanzia lini Vincent yule Vincent wangu yule machachari yule basi nakushika nao Mama Nice, mtu mzima yule, wanaongea wanacheka, ile yani wamerelax, yani hawana hata stress tena.
Sasa mimi pia mimi nilishangaa kama vipi,
Wameniona hata hawakushtuka.
ni mambo yao wameshazoea kuyafanya hayo.
Ah, mshaharibiwa mtoto,
Siku hizi basi hao wamekuwa marafiki.
mshaharibiwa mtoto mimi. Ndio atazidi basi, hiyo akili ndio itazidi kuwaka moto hivi.
Kwa nini tena mama?
Ina maana sijui, sitaki kuongea sana, lakini sijui, lakini we acha tu.
Sasa mama si ni rafiki yako?
Rafiki yangu ndiyo, lakini sasa hii roho yangu ni kama inaenda ikikataa, ikimkataa, inaenda ikimkataa, yaani na hii pia after all, siku hizi kuna marafiki kweli mama. Hmm?
Sawa, lakini hiyo basi.
Hero, habari asubuhi. Vipi, niambie,
Nzuri kabisa.
umemwona Mama Nice leo?
Yule mwanamke kafupi.
Mm.
Ora bado sikia kaona.
Na pengine labda umesikia amefanya kitu chochote kibaya hapa nyumbani, labda kumuona, kusikia ama kumuona.
Mara.
Mm.
Unajua Mimi nilikuwa nashinda kwa geti hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini sasa ile kitu inaendelea huko.
Lakini unatumia macho ero, hata kama uko kwa geti, lakini unatumia macho.
Lakini mama, lakini hata mwasa mimi macho yangu naangalia geti lakini kwa nyumba sioni.
Na Feris hajakwambia chochote.
Bado hajaniambia.
Sasa
Wela, hebu rudi hapa. Utaletaje chai tayari alafu ugeuke uende? Kwani umewekea dogi hapa? Ngoje kwanza ni testi chai alafu sasa ndio kama kwenda uende. Sio kusafusafu mtu tu na safu kambe unasafu kule kwenu. Wewe wa wapi? Umetoka wapi wewe? Ha? Huku ni town baba, alafu ujue ujijue kwamba ujielewe hapo uko kazini. Usifikiri kwamba umekuja kusafu watu wa kwenu huko sijui na nini. Unawekelea mtu chakula tu hapa alafu na nini?
ulimwona siku ile akiingia hapa,
Eh,
nataka ukuwe makini, asiingize mtu yoyote hapa ndani mwenye siwa hapa, sio rafiki yake, wala asiingize mtu yoyote, wala asiingie na kitu chochote cha hatari kama pombe ama mihadarati, ama hata ukimwona labda huku pengine unamwona labda na sigara ama pengine analewa, unitaarifu.
hilo mara.
Ni sawa?
Mimi sina vile imefika kabisa.
Imeisha? Una uhakika?
Mimi ikipita hapa napiga search.
Kuwa makini, sawa?
Madam, hilo limeisha bwana.
Ha? Imeisha?
Kabisa.
Aya, sawa sawa.
Sio mbaya mapishi, lakini sasa wewe shida yako ni madharau. Eh? Tekeaje tu mtu chakula hivi alafu utoke tu uende? Kwani umefanya kuni? Eh? Hii ni chakula bana. Huwezi tayari ukanini kwani ama kuna kitu fulani yenye umeweka hapa ndani? Sasa ni ujijue hapo uko kazini, ni usavu ukijua kwamba unafanya nini, lakini si kujifanyia vitu tu ambavyo havieleweki. Umeelewa? Eh, haiendi namna hiyo. Wewe vipi? Si unachukua mshahara ama shida iko wapi? Ama mimi unaniogopa kwani nina shida gani mimi? Ha? Na hapa ni ufanye kazi, si unalipwa mshahara, hapa ni ufanye kazi, uliletwa na kazi hapa. Si kujikalia kalia tu hapa. Hmm? Chakula cha hapa lakini kinakuweka vizuri, ndio maana umekuwa na madharau, si ndio? Hmm? Wewe vipi? Sasa nenda zako. Angalia. Na vitako vitako hapa kwa sababu ya chakula ya hapa.